Ramadhan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Vitendo hivi ni vya ovyo kweli, ni pamoja na mauaji. Mara ya mwisho nilikwenda Sikonge, nikakuta mambo ya ovyo kabisa. Kanda yetu hii, na mifano iko mingi. Mauaji ya wanawake, ubakaji, ulawiti, upigaji wa wanawake na watoto, kuwanyima haki za kumiliki ardhi na mali nyingine za familia, hata urithi tunawanyima. Bado wapo wachache hata fursa za elimu wanasema binti we kaa nyumbani nipate mahari. Lakini sehemu nyingine pia, sijui kama kwenye kanda yetu ipo, lakini nchini ipo ukeketaji. Lakini wengine pia tunaadhibu watoto kupitiliza, yaani ukiangalia lile kosa na adhabu mtoto anayopewa havilingani kabisa. Mtoto ameiba shilingi 200 anachomwa mikono, wengine wanamuunguza na pasi. Sasa vitendo hivi vinafanywa wakati mwingine na wanafamilia au ndugu wa karibu, na mbaya zaidi, vitendo hivi havitolewi taarifa kwenye vyombo vya sheria. Ana huko ndio tungeenda kutafuta haki ya wale watoto wa kike kwa wa kiume. Huko ndio tungeenda kutafuta haki ya mwanamke, lakini tunanyamaza. Na wakati mwingine hata baadhi ya mila na desturi katika jamii zinatumika kuwakandamiza wanawake na watoto. Kwa napenda nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wenzangu wote, tusimame kidete kukemea vitendo hivi na kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wanaohusika. Labda nitoe mfano kidogo. Nilikuwa namwambia nadhani mkuu wetu wa mkoa hapa. Tumezaliwa watano 10 katika familia, wa kike kadhaa, wavulana kadhaa. Binti anaolewa tena katika kijiji hicho hicho. Sasa binti huyu aliyeolewa akitaka kulima shamba alikuwa analima mama yake, kaka zake wanakuja juu, wanamwambia wewe ulishaolewa, wewe huna haki yoyote hapa. Jamani, hapana. Mwanamke ana haki sawa ya kurithi mali. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wetu katika mkoa, mikoa yetu yote ya ukanda huu na taifa zima, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata na vijiji, mtoe elimu kwa wananchi wetu, na ikibidi basi mwachukulie hatua wale wanaowanyima wanawake haki zao za msingi. Kwa kipindi kirefu jamii yetu imeweka jitihada kubwa sana ya kumuinua mtoto wa kike na kuhakikisha anapata haki zote anazostahili. Jambo jema. Sasa kutokana na mwelekeo huo, bahati mbaya sana tumeweka jitihada kidogo sana kwenye kulea mtoto wa kiume. Sasa mama zangu, nataka kuwaomba sana. Sasa hivi mtoto wa kiume amejikuta katikati ya matatizo mengi tu.
yakiwemo matumizi ya dawa za kulevya, ushoga na aina nyingine za ukatili. Kwa ninalitaka kongamano hili ambalo idadi kubwa ya washiriki ni wanawake na ambao nyinyi ndio walezi wetu, walezi wa familia. Hebu muelekeze nguvu pia kumlinda mtoto wa kiume ili kumhakikishia usalama wake. Kwa ni muhimu tujenge ustawi wa mtoto wa kiume ili tuweze kuwa na kizazi endelevu. Vinginevyo tunapotea njia. Wanawake oye! Wanawake oye! Sasa sisemi turudi nyuma tena tuanze kudhalilisha mtoto wa kike, mnielewe vizuri. Lakini tufanye vizuri kwa pande zote mbili, tusimsahau mtoto wa kiume. Kuimarisha utoaji wa elimu na hamasa kwa umma kuhusu utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Elimu kwa umma na hamasa ni muhimu katika utunzaji endelevu wa mazingira kwa sababu tabia watu ndiyo kisababishi kikuu cha uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tabia zetu za kutupa taka ovyo, za kufyeka misitu, kuchoma moto ovyo. Sasa ili tufanikiwe, tunahitaji elimu na hamasa ili tubadilishe hizo tabia ambazo ndio zinapelekea kuharibu mazingira. Lakini elimu ndiyo itatuwezesha kuachana na mazoea ya kutumia nishati chafu ya kupikia na hata teknolojia zilizopitwa na wakati. Kwa hiyo nitoe mfano tu. Kuna watu wanaamini kwamba ukipika wali bila kutumia mkaa ukauweka pale juu ukapata na ukoko kidogo, anasema sio mtamu. Sio kweli hata kidogo. Unaweza ukapika wali wako vizuri kwa kutumia nishati safi na bado utakuwa ni ule ule mtamu wa tule na bwana. Kwa hiyo lazima tuachane na mazoea ya kutumia nishati chafu ya kupikia, ili sasa tuhamie kwenye teknolojia rafiki ambazo zinasaidia kuongeza matumizi ya nishati safi. Napenda kutumia nafasi hii kuzitaka taasisi zetu za SIDO, TEMDO na nyingine kushirikiana na mikoa husika katika kanda yetu na taifa zima kutafiti na kutengeneza teknolojia mbalimbali zinazotumia nishati safi na zenye gharama nafuu.
Kongamano la Kanda ya Magharibi linafanyika mkoa wa Kigoma likiongozwa na kauli mbiu isemayo mchango wa ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha wanawake na jamii zetu kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira katika jamii zetu na taifa kwa jumla na kutumia nishati safi. Lakini hii pia inawahamasisha wanawake kukaa na familia na kupata muda mzuri kukaa na familia zao ili kujenga yale malezi na makuzi ya mtoto na familia bora. Kwa sababu unapotumia nishati bora na nishati safi unakuwa na muda mzuri wa kukaa na familia na kupingana na yale mambo ambayo yanaendelea ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Na haya ni malengo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyalenga kwa kuona kwamba wanawake wengi wanapata changamoto katika jamii pale wanapokwenda kutafuta kuni, kutafuta mambo mbalimbali kwa ajili ya familia zao. Mheshimiwa Rais ni mzalendo, mpenda haki, mama anayependa wanawake, mama anapenda jamii, anapenda kuona wanawake wote wa Tanzania wanakuwa watulivu katika familia zao. Na ndio maana akawa anahamasisha jambo hili ili wanawake wote wawe katika hali ya salama.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
أهلا يا رمضان، مرحبا
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.